Walikuwa hawajui kama Kanumba alitangulizaga miguu Kashinje. Utaniona kanisani nimerudi hapa, lakini bia mbili nakunywa. Japokuwa wale waliosababisha mwanangu kwenda kaburini wanatembelea ma VX, mama zao wanatembelea nini, lakini mimi nakamata bomba. Nasema iko siku chozi la mnyonge kulipwa na Mungu. Wewe unashikaje? Wale mastaa wa Nigeria wanasema mtu aliokuwa na inspire Tanzania ni Steven Charles Kanumba. Kwa hiyo wakifika Tanzania wanatafuta, tunaongea, tunaenda makaburini, that's all.
Alishakuja mara ngapi?
Ramseno kaja na mwingine sijui nani anaitwa huyu. Nilipiga naye picha. Na wengine siwakumbuki, lakini watu wengi wengi.
Yeye kama yeye Ramsonoa amewahi kukusupport kwa kitu cha namna gani ama kitu gani?
Alitoa lambi lambi yake, lakini nashukuru. Ila sina mawasiliano naye.
Unapata changamoto gani unapokuwa barabarani kwenye daladala ama unaendesha gari yako? Unapata changamoto gani hasa unapoonana na watu wanakuita Mama Kanumba, Mama Kanumba?
Mimi niliomba mwenyewe nikasema naomba mniite Mama Kanumba, msiliache jina likafa. Kwa hiyo mimi kwangu changamoto kama hizo naziona za kawaida.
Humu ndani bado una movie ama filamu za Kanumba?
Zipo, lakini bahati mbaya huwa siziangalie.
Kwa nini?
Hapana, hilo lilinishinda.
Mamangu umeweza kulala na gitaa lake. Utashindwa vipi kuangalia zile?
Ilinishinda. Ile sauti huwa inanisumbua sana.
Unafikiri marehemu Steven Kanumba unamfananisha na msanii gani ambaye amebakia hapa Tanzania, yuko hai na anaweza akareplace ile nafasi yake?
Wapo underground wazuri. Wapo. Kwa mfano na shuti na Chibu kwenye Uba, ni shuti na Uchibu, jina lake halisi ni Kabirigi. Nimeshuti na kijana mmoja kwenye Pilipili, alikuwa anaitwa Kevin kama mwanangu, jina lake halisi ni Tadeo. Wapo wengi ma underground wakipata support, I say kuna Kanumba anakuja.
Lakini kwa mastaa, kwa mfano akina JB, akina Yusuf Mrera na watu wengine, hujaona kabisa kama kuna mtu anaweza akachukua nafasi yake?
Hawa tayari wana majina yao, tuzungumzie hawa wanaokuja. Hawa tayari wana majina yao.
Kwa hivyo za majina yao ndo hayo hayo. Lakini hao wengine underground wakipewa support wanaweza kufanikiwa.
Yaani wako vizuri mno. Kuna underground wazuri.
Vipi mama, unanufaika vipi na filamu ambazo ziko YouTube za marehemu Kanumba?
Hapana, sifaidiki chochote.
Lakini unafahamu kama pesa inaingia?
Nafahamu, lakini nitafanya nini?
Wewe umewahi kuchukua hatua gani?
Sina hatua ambayo nimewahi kuchukua.
Ukipata mtu wa kukushika mkono wa kusupport kutafuta haki zako ama haki za marehemu mtoto wako, uko tayari?
Niko tayari.
Watu wa Steps huwa wanakutembelea?
Watu wa Steps, nashukuru serikali yangu ya awamu ya 5 na by then waziri Mheshimiwa Mwakyembe na rais wangu Mheshimiwa John Pombe Magufuli waliweza kurudia ile mikataba. Unajua mikataba ya zamani ilikuwa inamgandamiza msanii, inamnufaisha huyo. Kwa hiyo waliweza kukaa wakarudia. Nashukuru Mungu nikaweza kupata haki ya mwanangu. Kwa hiyo
Walikupatia kama kiasi?
awe nishasema we muha usije kunikaba.
Unaogopa? Kitu gani ambacho Watanzania wote walikuwa hawakifahamu kuhusiana na marehemu Steven Kanumba?
Watanzania ambao walikuwa wakifahamu, walikuwa hawajui kama Kanumba alitangulizaga miguu Kashinje.
Wakati anazaliwa.
Walikuwa hawajui.
Kingine?
Sasa unataka kumalizia, nataka kutengeneza documentary ya Kanumba hiyo.
Kingine basi, kingine cha mwisho mama.
Nataka nitengeneze documentary nikimalizia kwenye nani yako hiyo.
Kimoja tu.
Ni hicho tu, alitanguliza miguu.
Unafikiri na tafasiri gani hiyo watoto wote wanaotanguliza miguu?
Kwa kwetu sisi Bukoba wanasema hilo ni pacha kubwa. Yaani wanasema mtoto akitanguliza miguu ni pacha, lakini pacha lake linazidi wale wanaozaliwa wawili kwa wakati mmoja.
Ndio tafasiri yake. Ana wadogo zake ambao wamebaki hapa.
Hapana, Kanumba alikuwa mwanangu wa mwisho na alikuwa mtoto wa kiume peke yake.
Labda Mama Kanumba, wewe unajiona wapi baada ya tasnia kuwa imedondoka chini kwa kipindi cha muda mrefu?
Sasa hivi inainuka. Sasa hivi tunaona tamthilia nyingi, movie nyingi inainuka sasa hivi, na serikali yetu imeamua kutushika mkono sasa.
Kwa hiyo hata sisi wazee tutapata, ni kama tu, yani tunapata pensheni yetu.
Na tasnia sasa hivi imeinuka, unasema tamthilia zimeanza na nini. Kwa hiyo suni tu mambo yatabadilika tena, itakuwa kama zamani.
Mambo yatakuwa kama zamani na tutaona mastaa wapya.
Sasa hivi unacheza tamthilia gani na inapatikana channel gani?
Mimi nacheza Huba, napatikana DSTV. Nina mcheza Uhuru, Pilipili, napatikana Azam, Azam 2. Ni ndio sinema zetu.
Sinema zote. Weekend ya. Naenda naye.
Na wapi?
Aendi popote.
Mjukuu aende na mimi niende. Utaniona kanisani nimerudi hapa, lakini bia mbili nakunywa.
Wewe unatumia usafiri gani?
Boda boda, daladala, bajaji.
Hawakuzongi watu.
Wamenizoea na ninafurahi.
Hawakuzoea. Sasa usije Kigoma.
Japo wale waliosababisha mwanangu kwenda kaburini wanatembelea mavieksi, mama zao wanatembelea nini, lakini mimi nakamata bomba. Nasema iko siku chozi la mnyonge kulipwa na Mungu. Jamani hao.
Unakumbuka kupiga hata melody kidogo ile?
Wapi?
Eh? Piga kidogo.
Siwezi.
Kuna watu hawajui kama ni gitaa.
Wewe unashikaje? Karibuni.
Asante.
Namuona pale alipokuwa na Mheshimiwa Kikwete, hapo yuko na Ramseno.
Okay.
Hizi zingine yuko peke yake peke yake.
Aha. Hiyo picha kubwa wewe ndio ulitengeneza ama ilikuwepo muda mrefu?
Hii nilitengeneza ile alipofikisha mwaka mmoja
Au ulitengeneza?
wa kifo chake. Hizi zingine alikuwa alizitengeneza yeye mwenyewe za uhai wake.
Okay. Na hiyo saa
Hiyo sana yenyewe ni ya kwake.
ya kwake. Lakini kuna saa nyingine hapa kama ya asili sana. Nini hiyo?
Haya mapambo alikuwa anapenda yeye utamaduni sana.
Okay. Kuna kitu gani ambacho mliwahi kuongea ambacho ni cha private sana?
Mengi sana tulikuwa tunaongea alipokuwa na watu wakimsemea maneno. Kwa mfano, hakuna jambo lilomuuma kama alivyoenda South Africa kwenye Big Brother. Manake yeye kachaguliwa kwenda South Africa, alikuwa Uingereza ana shoot movie. Akapigiwa simu kwamba amekaribishwa kule, lakini watu wenye roho zao za ajabu wakamuundia eti ajui Kiingereza, ajui nini. Kwa kweli ilimpain sana.
Niliona ile clip kwamba hajui Kiingereza amefikaje kule.
Aliwauliza, nyie mnaojua Kiingereza, kwa nini hamkupelekwa nyie? Mimi niko Uingereza. Nyie mko hapa hapo Tanzania, ni karibu na South Africa. Mbona hamkuchaguliwa nyie mnaojifanya mnajua Kiingereza, nikaenda kufuatwa mimi? Kwa hiyo ilimuuma sana, nikamwambia mwanangu, huo ni wivu. Yaani mtu anakuonea wivu, anakutafutia sababu ya ajabu, anaiwekea mikono, miguu, nini, ili mradi akuchafue. Kwa hiyo hiyo kitu ilimuuma sana.
Okay. Haya sawa, asante mamangu. Bana, hapa ndio sebuleni kwa mama yake Steven Charles Kanumba, na hizo unaziona hizo ndo picha za ukutani. Bila shaka wewe utakuwa unakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii Instagram, huwa kuna picha moja huwa inapostiwa sana hiyo. Unaona bwana, hizo ndizo picha za kumbukumbu ambazo zipo sebuleni kwa mama yake Steven Charles Kanumba. Kama ulivyoweza kuona, basi tumeweza kuletea update hii hapa, na kiukweli kabisa hii ndiyo nyumba ambayo anaishi kwa sasa mama yake Steven Charles Kanumba. Ukipata labda nafasi ya kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania neno lolote tu, ungependa kumwambia neno gani?
Mimi na hiyo nafasi nimekuwa nikitafuta sana ya kuonana na Mheshimiwa Rais wangu. Kwanza napenda kumshukuru kwa jinsi serikali yake walivyoweza kunipigania nikapata haki ya mwanangu. Pili, nilikuwa naomba msaada wa kutengeneza dokumentari ya Kanumba. Mheshimiwa Mwakyembe alikuwa ameianza, lakini sasa hivi sio waziri tena. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais anisaidie katika hili, nitengeneze dokumentari ya Kanumba. Na yani naona kama nina deni naye kweli.
Okay, sawa.
Zote kwa kweli, kwa Kanumba siku zote naionaga kama jana. Sijawahi msahau.
Pole sana mama wangu. Lakini mimi na imani lengo lako litafanikiwa tu siku moja na utatengeneza documentary na itakuwa ni sehemu ya kumbukumbu hasa kwa Watanzania, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo unayafahamu kuhusiana na Kanumba. Pole sana mama wangu. Mungu yuko pamoja nawe.
Amina, amina. Japo watu wananicheka, mama Kanumba ni wakulia. Mi wacha wacheke, maumivu ninayo mimi. Anayenihurumia ni Mungu wangu tu.
Hao wengine wacha waseme. Kusema ni haki yao, lakini nitalia. Atakayechukia achukie, atakayenihurumia anihurumie, atakayefurahi afurahi. Najua wako watu wanafurahi, lakini asante Mungu.
Mtazamaji wa Wajina Online TV, jina langu mimi naitwa Wajina. Instagram, YouTube natumia Wajina TV. Kama ilivyo ada, basi leo tulikuwa naye Mama Steven Charles Kanumba, ameweza kuzungumza mengi sana ambayo wewe ulikuwa hauyafahamu. Kwa muonekano wa kawaida mama yetu ni mama mkarimu sana, mama mpole sana. Kwa hiyo kama hata unanitazama mimi, sijui unanitazama ukiwa unatokea wapi, unaweza ka drop comment yako, lakini pia unakaribishwa kuja kwa mama yake Steven Charles Kanumba. Behind the camera nipo naye Cax Foriri. Hapa tuko Kimara Temboni.